E bwana, tarehe 30 siku ya Yanga Day ilikuwa ni siku kubwa na siku ambayo ilizua mengi na ilizua miongoni mwa kiki ambayo inasumbua mpaka sasa. Tunajua hiyo siku Harmonize ndo alikuwa msanii ambaye anasubiriwa kwa hamu na msanii ambaye alikuwa amekuja na vitu vingi vyenye ubunifu wa hali ya juu. Kupitia lile tukio la Harmonize kuanguka jukwaani ni tukio ambalo limetrendi sana mitandaoni na limeleta kashikashi. Yaani Harmonize alipiga show nzito, lakini tukio lake tu la kuanguka ndo limekuwa lina trendi barani Afrika nzima. Yeah, Harmonize amewajibu watu ambao wanamdisi kuhusiana na kuanguka siku ile kwenye show ya Yanga Day mbele ya wanayanga. Anasema najua haya mambo ni mageni kwenu. Sasa mkisikia siku kuna sherehe za uhuru, kimbieni mkajifunze jinsi ya kutembea kwenye kamba na ushikaji wake. Kamba sio kukata viuno. Hapa amemdisi Diamond Platnumz kwamba kamba sio kukata viuno. Hizi ni kazi za wanaume, wanafanya wanaume tu basi. Hapo kampuni zenye viwanda vya kutengeneza kamba wanashindwa changamkia fursa hii. Kamba inaongelewa kuliko hata corona. East Africa big up tropic. Big up topic no tropic. Yeah, Konde Mabeyo, tunajua Konde Mabeyo saizi ndo anatendi. Ameamua ajitungie na jina ajiite Konde Mabeyo kutokana na kuanguka hiyo siku ya Yanga Day, na amekazia kwa kusema kwamba atishiki na maneno yanayoongelewa mitandaoni kuhusiana na kuanguka kwake, kwa sababu ye mwenyewe amedhihirisha na ameprove kitu kwamba Watanzania wameishika kiki yake au wameing'ang'ania kiki yake ya kuanguka, na ndio inayotendi kuzidi hata nyimbo zake, kuzidi hata show aliyoifanya siku ya Yanga Day. Kwao ameipa big up Africa na ameipa big up Tanzania kwamba kwa kiki bado hatujambo, yani tuko vizuri Tanzania kwa kiki, kuvumisha mambo ya kijinga tuko safi. Mimi nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification baada ya kengele kuja. Tunajua Zuchu na Harmonize watakuwa kwenye uzinduzi wa miaka 20 ya album ya Lady Jaydee Ndindindi. Kwa uso kwa uso kati ya Zuchu na Ibra itakuwa ni hatari. Sidhani kama WCB watamruhusu Zuchu kuongea na uongozi wa Konde Gang, kwa sababu tunajua WCB ni watu wenye hiana, hawezi ruhusu Zuchu aongee na Ibra. So.